Akili iko wapi? Ibn Hajar Asqalani rahimahullah anasema wamechukua dalili katika hii hadithi kwamba akili iko kwenye roho. Kwa hiyo ikiwa jicho linamlaumu roho, maanake na akili anaingia katika lawama. Subhanallah. Nilikuwa nasikia kwenye darasa za Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, nikizifuata na kwa vitabu vyake, anasema kwamba roho iko kwenye akili iko kwenye kifua. Nikasikia mmoja katika watu wetu wa leo ambao wanapenda usufi na washaira, wanapenda kundi za bid'a, anamlaumu Ibn Uthaymeen. Siku moja nimewahi kumkosoa mmoja katika mashekhe wetu wakubwa, nimewahi kuzungumza hadithi yake, amesema hadithi dhaifu, kuleta hadithi ya hadithi maudhu kabisa, na si mwingine ni shekhe wetu Shekhe Mutawalli Shahrawi, Allah mrehemu. Nikasema hadithi dhaifu maudhu. Mtu mmoja ambaye anapenda mambo ya usufi na yeye ni shekhe akasema ha, kamgusi shekhe wetu, acha na mimi mgusi wa kwao. Sasa kama anamlaumu shekhe wetu amesema hadithi maudhu, anashakubali maudhu, atasemaje kwa huyo shehe wao Ibn Uthaymeen? Anasema kama eti akili iko kwenye kifua. Hivi kuna mtu mwenye akili anaweza kusema maneno kama haya? Hao ndio masalafi hawa, hao ndio mashekhe wa Saudia. Sasa nimeona kauli ya Ibn Hajar nikacheka sana, kisha nikahakikisha kweli naiona mimi ni Ibn Hajar. Sijui Ibn Hajar atasemaje, si shekhe wa Saudia, na wanasemaga si msalafi ni muashari wanasemaga. Sasa sijui atasemaje hapa. Wayustadallu bihi ala anna al-aqla fi al-qalb, wamechukua dalili hapa katika hii hadithi kwamba akili iko kwenye kifua, rohoni. Wa minhu qawluhu ta'ala, na dalili bali ya Qur'ani, sio hadithi tu. Allah anasema fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, katika sura Al-Hajj aya 46. Utakuwa na roho yenye akili. Wa qawluhu ta'ala inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb, kwenye sura Qaf aya 37. Katika haya kuna ukumbusho wa yule ambaye yuko na roho. Yani kitu gani kinakumbuka? Si akili. Kwa hiyo akili katika hizi aya mbili ipo kwenye kifua ambapo ni kwenye roho. Anasema qala almufassiruna ay aql وعبر عنه بالقلب لأنه محل استقراره. Wana tafsiri wanafasiri aya wanasema kwamba inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb, katika haya pana ukumbusho wa yule mwenye kuna roho. Watu wa tafsiri wanasema kwa yule ambaye kuna roho ina akili. Lakini akasema Allah akaita akili ni roho kwa sababu ndio sehemu ya akili kuwa. Allah kaita kwamba akili ni roho kwa sababu chenye kuzingatia ni akili, sio roho. Allah kaita kwamba akili ni roho kwa sababu akili inaishi kwenye roho. Kwa hiyo akili haiko kwenye kichwa kama kisi wanavyotufundisha wazungu, kwenye ubongo bongo, kwenye ubongo, ipo kwenye kifua akili.